Bane, nimeingia mtandaoni saizi, nilikuwa nimelala babu. Da. Kwanza nimeandamwa mimi, saizi tena imekuja Mwijaku. We Mwijaku, mbona una vita ya kiroho sana mdogo wangu? Da. Wewe una majungu sana rafiki yangu. Wewe kwani una majungu kila siku uzungumzi wewe Mwijaku rafiki yangu wewe? Hemu achaga hii vita ya kiroho. Hasa Lavalava ndugu yetu. Eh? Msanii wetu. Mwanafamilia mwenzetu. Eh? Mwana kujumuika mwenzetu. Leo utaki ajenge banda lake. Kwa nini wewe mdogo wangu wewe kwa kujiona wewe una vita ya kiroho peke yako? Da, wewe utujue wewe. Yaani ushazoea maisha yako wewe uishi bila kuandamwa. Oya, sio poa babu. Hemu punguzaga kwanza ekaeka. Wangu Mwijaku, vitu vingine funika kombe mwanadamu apite. Lavalava kashachoka kulala nje. Kipindi kile namkuta Bichi Koko na kipenzi chake kakaa miguu juu, leo unaambiwa kajenga, wewe nakuuma. Hemu acha bwana. Acha, punguza vita ya kiroho. Kila sehemu usemwe wewe, wewe nani wewe? Mbona wewe mbona mshamba sana wewe jamaa wewe? Ah, oya, wewe mshamba sana mtu wa Kigoma, wewe mshamba sana. Yaani wewe mshamba sana Mwijaku. Punguza vita ya kiroho. Lavalava kashachoka kulala nje. Kajenga banda lake tena kajirudisha maisha mema, unaanza kuleta maneno. Yaani jiji zima linakusema wewe, dunia nzima inakusema wewe. Wewe kila siku ujenge. Wewe unajengewa, wenzio wanajenga kwa nguvu zao Mwijaku. Unatuona hata sisi. Si hata tukimaliza nyumba zetu hatusemi tumejenga. Kwa sababu ni mwiko huo ushamba. Sasa wewe unajengewa na wanaume wenzio, magorofa haraka haraka yanapanda juu. Wewe mbona msingi hatujaona ulichimba lini? Hem, tuonyeshe gorofa lako la Kigamboni, lini ulichimba msingi umejirekodi? Fundi huyu hapa anachimba msingi umejirekodi na bicho lako ka gololi ya pulu. Lini? Acha ushamba babu, sanuka. Acha kuwaeleleza viumbe wenzio kwenye jamii, kwenye utamaduni, kwenye sanaa, kwenye kutafuta, kwenye riziki, kwenye chochote. Kweli nimeamini riziki mwanzo wa chuki. We mshamba Mwijaku, unapenda uongelewe sana wewe, na mwisho wa siku utakuja kuangukia pua, ndio utapozalilika. Acha ushamba. Magari mazuri unayo wewe, vitu vizuri unavyo wewe, kasiri sio la nini unalo wewe. We nani babu? We mtokea wapi kwani? We una ndugu we? Mbona unapitiliza wewe Mwijaku wewe? Acha kuwasema wenzio vibaya. Lavalava kashachoka kulala nje. Miaka 3 ya nyuma nilikuwa namkuta Bichi Koko na kipenzi chake kasanuka. Kimya kingi jibu la mjinga. Kaibuka unaanza wewe jema lipi Mwijaku? Kwako wewe labda jema lipi unaolitaka? Mtu akushirikishe kwenye mambo yake, akupe chochote ndo utamuona mzuri, utamsifia, utamsafisha. Sasa ngoja uje kuangukia pua uone walimwengu wana wewe. Ah, we mshamba kweli, bichwa lako kagololi la pulu wewe, namna hii kama bundi. Hutaki kabisa wenzio wafanikishe ndoto zao. Ah, we mshamba sana babu. Oya, unatutia aibu, message nyingi tunatumiwa huko. Huyu jamaa vipi? Oya, mimi sasa hivi usinisogelee na usije ofisini kwa Isa pale. Yaani kuanzia sasa hivi wewe Mwijaku usije kati ya mguu ofisini kwa Isa, nitakutoa ni shai.